Na tukianza kwanza na nomination za nje, naweza nikasema hizi nomination za nje nyingi sana naweza nikasema ni za kutafuta, sasa zinaweza kufikia, kwa sababu unaweza watu kampuni kama fulani maybe inaandaa mambo yao ya tuzo, unajua. Kwa hiyo natakiwa maybe zikitoa zile timu hiyo ni muda wote unapenyeza ngoma, so unajua, lakini so maybe unatafuta lete ngoma, so unaelewa. So japokuwa kwamba naweza hata sasa hivi hapa kuna nomination ambazo zinaendelea nchi baadhi, nchi nyingine kabisa, lakini kuna baadhi ya ngoma watu hawajaziweka. Kwa naweza nikasema ni ule ufasta wa kuweka ngoma, naweza nikasema, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kipindi ambapo nomination mimi zinaanza kuingia, hata ngoma yangu ningeiweka isingeweza kuchukua, kwa sababu na kwa ninachokijua mimi, ninachokifahamu kwenye tuzo kwamba mfano zikitoka tuzo za sasa hivi, manake zinaanza kwa sababu kuna baadhi ya ngoma zinaweza kuhesabiwa kuanzia muda fulani mpaka muda fulani ndio zinazoweza kuingia, zikiwa maybe umetoa kabla muda ule ya. Kuna mimi na Mapopo ilikuwa ishanikuta tayari nimetoa kabla ya watu, yani nyimbo nyingine. Kwa hiyo hata tuzo zimekuja zilikuwa zile nyimbo za nyuma, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na timu yangu kwenye tuzo ambazo zinakuja sasa hivi nomination hapa ngoma imeingia, tumeona kuna tuzo za Kenya tumeweza kuingiza ngoma yetu, kuna baadhi ya tuzo sehemu nyingine tumeziingiza tu, tumepenyeza, kwa hiyo tunasubiria majibu. Hata hivyo tumeona Grammy pia ameweza kutangaza nafasi na link imetoa, na tutatangaza tarehe ambayo watu wanaanza kuingiza nyimbo nini, kuweka vipengele vya nyimbo zao. Basi Mwenyezi Mungu akijalia bwana, inabidi komando tulisukume bwana, you never know bwana, Mungu mengi. Inaweza kushangaa bwana ikawa ndo kwa mara ya kwanza history inaweza kaiko. Yeah.
Kwenye zile top 5 ushamalizana Vanny Boy, and of course pengine kuna makazi mengine yanakuja, nani amebaki katika hii top 5 ya Tanzania?
Yeah, wote mimi natamani kufanya nao kazi. Aha, wote. So kwa sababu unajua wanaipa chachu muziki wetu wa Bongo Flava nyumbani hapa, na pia ni wapo vizuri, wanafanya kazi, ni wanajua, na kila msanii anatamani kufanya nao kazi. Kwa hata mimi pia natamani. Unajua kila kitu kinakuwa ni target na nafasi. Inawezekana nafasi bado, ila muda wangu ukifika kufanya nao collab, maybe inawezekana ikawa tayari kufanya, lakini hata msanii yoyote anatamani kufanya nao kazi. Yeah.
Kuna kipindi ulituvuruga mambo ya dindani yale, watu din din dan, ukajua hey.
Madidani yamefanyika, lakini sasa
Na uwezi amini mashabiki zako wengi wakawa wanaaminia kule yani.
hamna, Didani amefanya. Unajua sio tunakwambia chenye usiri kina baraka. Unajua eh? Japokuwa hata ukiiweka kidogo kwenye uwazi, lakini utakapoficha siri mtu asijue ndani yake kuna nini, kuna baraka. Lakini madili yametokea, tunaweza kupata deals. Mavokali mpaka nasimama leo hii naweza kufanya video kubwa, naweza kufanya muziki wangu uende vizuri. Ni kwa sababu ya deals nyingine ambazo tayari. Kwa hiyo kama ikipendekeza mimi kuweka wazi vitu nitaweka wazi, lakini maybe kuwa katika record label, maybe signed, kwa sababu watu ninachohisi mashabiki zangu mimi naondoa wasiwasi. Mavokali nipo katika mikono salama kabisa. Sipo signed, tufanyeni kazi, nisupportini ndugu yenu. Magoma yanakuja, niwapa na Lego, yanakuja mengine. Yeah.
Hivi mna siri gani New Generation na mna post audio, mna post lyric video, afu mna post video lenyewe? Mna siri gani kwenye hilo?
Sasa ile sikupush tu nyimbo.
Okay.
Lakini sasa hivi Mavokali nimeona kama na Lego kidogo nimeamua kubadilika. Nimeachia tu chupa moja kwa moja. Video yani moja kwa moja, kwa sababu wewe mwenyewe unaangalia strategy yako ya muziki unaipangaje. Yeah, kwa hiyo sasa nimeona tu bwana sasa hivi game limekuwa noma, yani watu noma. Unaweza ukiwapa nafasi pale kwenye target zako, ukisema uwape nafasi, unaweza kupoteza. Kwa hiyo kama tu niachie video moja kwa moja. Namshukuru Mungu imefanya vizuri mpaka sasa hivi. Ina siku 6, lakini viewers wake wao ni wa kutosha. Yeah.
Yule Zuu yule kama mwanao hivi.
Hamna. Hamna, yule Zuu ni moja kati ya familia. Babake mimi ni assistant manager wangu na pia ni director na shoot. Hata kwenye video ya Nalego hii, zile shot za drone ameshoot yeye. Yeah, ni team, ni family. Yeah.
Na ngoma zako anakariri sana.
Anakalili kwa sababu always kuna muda mwingi sana anakuwa naye, kwa sababu tukikaa kama cabinet kusikiza nyimbo nini au imefanyaje, mara nyingi sana hivyo akisikia muda huo anaikamata. Yeah.
Zanzibar kama nyumbani huko.
Zanzibar kama nyumbani. Noma.
Kwenu kule.
Ya nyumbani kule kitambo sana, sure kitambo sana.
Sure. Mambo mengi yanafanyika.
Mambo mengi.
Kwenye Nalego uliopoa demo kwa amekaa kwenye Zanzibar do.
Kwa dem gani?
Si ndio yule?
Kwa hiyo video vixen yongo.
Eh.
Bwana. Poa dem kidogo pale mtoto nini na kitumbo juu.
Wazazi wakaja nini lakini it's okay.
Sio kesi yani tumeenda kutembea Zanzibar lakini tumeenda, unajua? Ya, ile ni story kidogo hata ukiweza kuangalia nienda kuenjoy Zanzibar lakini tukakutana na mchumba nini. Mtoto nikamwambia let's go na Lego. Tukamvuta tukarudi naye.
Lo lo.
Noma.
Hit boy.
Oya.
Big shout out to you, my G.
Da, shukrani sana bro.
Mazana na.
Eh bana, mimi nimeachia goma jipya linaitwa Na Lego, naomba mnisupport sana. Sina zaidi ya kuongea zaidi ya support. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu, mmezidi kunisupport, mimi nawapenda sana. Msiache kuangalia Bongo 24, au sio?
Yeah.
Boom.
Mimi nakubali ni kwamba nilisikia bwana Mavokali atavaa miwani inayofanana na gari yake, white to white. Great Mama Mendegiri Bongo 24, the house of all exclusive sources. Shout out to Mr. Director behind the camera, mpaka wakati mwingine, ciao.